The ones and twos, this is your boy hashtag #Ivano #24DTC. Na kama unavyoona naangaliwa na watu kila aina, wanatoka Turkana, kuna wenye wanatoka Lodwar. Hapa tuko katikati ya Dreamstar Talent Crew. This is the man behind the screen. Na leo niko na mbogi mzima hapa ya Second Chance. Kidogo nianze na wewe ndugu yangu. Kwa majina kamili unaitwa nani?
Vincent Aurora.
Unaitwa Vincent Ororo.
Yeah.
Ya, hapa hivi Vincent Ororo, maybe unaweza kutuambia unafanya kazi gani?
Kazi hapo kupika ngumu tu.
Yeah.
Yeah.
Kazi ni kupika ngumu. Yo, this is our boy na tunafanya kitu inaitwa nurturing talent. Mazee, all social media platform at Dreamstar Talent Crew, Facebook, Twitter, Instagram. Ya, tuko hapa na kamrembo ketu, maybe katuambie tu kidogo kalijiunga na Dreamstar mwaka gani?
2023.
2023. Jina?
Nelly.
Nelly. Na watu wangu wa Power, Dreamstar inaendelea kugrow day by day, na kama mnavyoangalia tumeongeza nguvu mpya hapa kwa jina la Chefu Obwako, mzee mwenyewe. Mpigie Obwako makofi. Yo, this is the Cool Out Show by #Ivano. Na Chefu, labda uwaambie tu jina kidogo kabla tutoke kwa haya mazingara yenye tumefanyia hii content yetu ya leo.
Okay, mi naitwa Chef Obwako. Niliingia kwa hii industry 205. Nimemaliza tu wiki 2, but naona industry ina perform vizuri.
Industry ina perform vizuri. So Mr. Obwako, experience yako kwa hawa vijana, kama wewe ni mtu umeingia industry 205, kuna zile vitu umeziona na maybe ungependa kuambia vijana wafate your footsteps, maybe ndo wafikie penye wewe umefikia. Naona YouTube unafanya poa sana.
Okay, nimeona wako wazuri, wako pia na passion, wako pia na talent. Then nimeona wako na talent, wengi wao wako na talent, but they have wako shy. They are shy, yani wanaogopa kiasi, but tukiwa tu nao ndawafunza kitu ya 1 2 3 kwa sababu wangali wachanga, hawa ni watoto yangu na mimi ni mzee.
Wewe ni mzee.
Mimi ni mzee.
Yeah, by the way, huyu ni mzee mwenye boma. Kama umecheki pale Penzi la Kitapeli alicheza part vizuri sana. Asante sana, shukran.
Asante sana.
Yeah. So my people, once again I want to appreciate you for tuning in to our channel. Kidogo tupo hapa na Andrea Mudoni, Second Chance Master. Akuja hapa atuambie why, mbona aliamua kujiunga na Second Chance kidogo tukimalizia.
Mi niliamua kujiunga na hii Second Chance kwa sababu niliona kuact ni vizuri na kukuwa na talent ni vizuri. Kupambana pambana tu tukitafuta.
Okay. I wanna take one of my assistants hapa kwenye Mbogi, jitu kwa jina la Rivido Rigiji mwenyewe. Ones and twos, Rivido, tafadhali njoo uambie watu kitu. Uambie kwanza pale majina yako kamili ya muziki, ya kuigiza na kadhalika. Anasema ana kuongea, mtu anaweza kosa kuongea kweli.
Sina kuongea.
Ni mwoga pale kwenye kamera, lakini tunamuunderstand. Tupate hapa msichana mmoja atufungie. Bero, kuja Bero. This is Angel, inamfanya poa sana kwa movie ya Msitu wa Ajabu. Na pamoja tuko hapa, kabla tumpate Bero, tuko hapa na one of our new members. Kidogo aje agote umati, ajiintroduce, aseme mbona amejoin ama lini ama nini ilimuinspire mpaka akaamua join Dreamstar Talent Crew in for the purpose of acting. Ayo.
Yes, I think mko poa. Kwa majina naitwa Jacob. Nilijiunga na Dreamstar kwa sababu tunataka kukuza kipaji. Unajua sisi vijana kama vijana, kuliko ujiunge na makundi mabaya, hata ukutane na grupu mbaya, afadhali ujikeep busy. Utapata kitu, labda talent yako haitakufa kama ulikuwa una plan kufanya usanii, kama wewe ni actor. Sasa unaona hapo utakuwa umesaidia.
Ya kabisa. So wewe message yako kwa young youths, unaweza kuambia aje vijana pale nje, labda wakuwe wanaweza kuwa wakifanya kitu mambo kama yapi ili kuweza kujiepusha na vitu kama vile mihadarati, wizi au mimba za mapema?
Kwa upande wangu mimi kama kijana, nawashauri vijana wenzangu, kama uko pale kijana hauna kazi, una talent, mwimbaji, wewe ni msanii, unajua kuact, jitokeze tu na ukuje ujiunge na sisi. Alafu sasa hatimaye utapata kitu kizuri, mambo yako yataenda sawa. Mimi ni msanii, huwa najaribu kuimba. Sasa sikuwa nimepata yani company ya watu ambao wanaweza nishauri tuweke mambo sawa. Sasa nilivyokutana na nyie hivi, naona sasa ndoto.
Kabisa kabisa, inakuwa yenye kupendeza mtazamaji, samahani, mtazamaji wangu, kama unavyo fungie. Mambo vipi?
Poa, niko fiti.
Uko fiti? Ya, inakuwa ya kupendeza sana. This is Pull Out Show by #Ivano. Na leo niko hapa Dreamstar.
Yes.
Wewe kama msichana, mbona uliamua kwa kikundi cha Dreamstar? Na wache kuniangalia hivyo.
Nili mi sikuwa interested kwa talent yoyote, lakini kitu ilinivuta tu ni join, but vile nilifika huko nikaanza ku train dance kiasi na acting, but now naweza fanya.
Sasa unaweza fanya.
Yeah.
So wewe ushauri yako kwa mtoto wa kike hapo nje unaweza kumshauri vipi? Sio tu kama kujiunga na Dreamstar peke yake, kuna vikundi hapo nje aina mbalimbali. Kando na Dreamstar kuna vikundi vingi.
Huku nje kuna vikundi vibaya kama wale watu wanatumia mihadarati, kujiuza. Kuliko ujiuze, heri kuja hapo spend time yako. Maybe utatoka hapa 7 ama 6. Hiyo time itakuwa imeisha, hiyo idle time itakuwa imeisha. Utakwenda home, unafanya kazi yako. Masaa ya kulala imefika, asubuhi tena ukiamka ufanye shughuli, ifike saa 8 unatoka tena. Tena hivyo tu, utakuwa idle.
Inakuwa yenye kupendeza. Changamoto kama gani maybe wewe kama wewe binafsi umekumbana nayo katika hiki kikundi cha Dreamstar?
Lack of money, sometimes wanaitisha pesa. Kama rent, unajua girl child bana, kupata hizo do maybe hauna kazi na maybe mzazi hakuelewi. Sasa unapiga hesabu, utatoa wapi?
Inakuwa ndo changamoto.
Inakuwa ni ngumu.
Okay. So asante sana kwa muda wako. Maybe kidogo kuna mtu hapa ambaye anaitwa Mrs. Ma, naweza kusema aje? Mrs. Makolombo, Makodro. How are you?
I'm good.
You are good.
Yeah.
Do you like English?
Yeah, of course.
You like speaking English?
All language.
All languages, even Turkana.
Yeah. Even Turkana.
You can speak Turkana.
Yeah.
Okay. When did you join Dreamstar?
I joined Dreamstar, it was 2023 September.
2023 September. How has been the journey so far?
The journey so far, somehow it has been good, somehow need like temptations are there, but we thank God we have overcome it.
Okay, as you individual, what do you normally do to maybe overcome these temptation and challenges, something like that? So what are the specific steps do you use to take maybe to overcome these challenges?
Specific things I usually used to take is, may you know that there are some of problems you may ignore it so that it will not bothering you. So I used to ignore it, and somehow we make a discussion, we solve it, and then we move on.
Okay, that sounds to be great. Thanks for your time, and I will be coming to your... Okay, let me not say anything. But I will be coming to your place where you used to do training. But I want to know one last thing before we close. How do you people get sponsor, or are you in an independent group, Or you have a sponsorship, something like that?
You know, us, by the way, we can't depend on sponsorship. As personally, we are sponsoring ourselves because, in fact, we always do a contribution. So it's like we keep it up. We don't commit in sponsors. Yeah.
Okay, that sounds good. Behind my camera, the man, the big don, the man by the name Fenshado mwenyewe. And bro, how are you, bro?
Fiti fiti sana.
Uko fiti?
Ah, niko fresh barida.
Uko best?
Yeah.
Toa hii kitu, toa hii kitu. Najua nimechanganyikiwa, wewe ni mtu ambaye umetoka Zanzibar na kuongelesha Kiingereza.
Si ndio, si ndio.
Okay, wewe una serve kama nani hapa Dreamstar?
Mimi hapa kama Dreamstar, mimi ni CEO.
Wewe ni CEO.
CEO.
Wewe ndo mwanzilishi.
Baadhi ya waanzilishi, si mwanzilishi tu, baadhi.
Okay, hiyo story tunasema si
Si mwanzilishi tu, baadhi ya waanzilishi.
okay, hiyo itakuwa a story for another day. Tunaona ni kama story inaweza kuwa mrefu. So kando na kukaa chini kufikiria kuanzisha Dreamstar, naona mko na ama tuko na vijana wengi sana.
Yeah.
Yeah, so kipi kiliwa inspire mpaka mkaamua kuanzisha kitu kama talent show?
Unajua huku mtaani siku hizi, yani vijana wengi wamezamia kwa mihadarati, yani mafuaka mafuaka, vitu kaa hizo, kuchoma, yani kila siku wanapiga chain tu.
Kuchoma. Yeah. So mkaamua ku bring this platform so that msaidie vijana hapo nje.
Yeah. Walai, ndio vijana waweze kusaidika, lazima unajua mtu akikuwa idle ndiye anapatikana kwa hizi kwa vitu na kwa hizi mambo na mihadarati nini na nini, lakini unaona ukikuwa na shughuli ya kupiga na uko na talent, hakuna siku hautakuwa na ile time ya kuingia huko.
Okay, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wale ambao walianzisha Dreamstar. Mnafanya vitu kama mambo kama yapi? Yani Dreamstar inafanya vipaji aina ngapi ama kwa saa hii maybe unajua Kiswahili kigumu kidogo but inafaa tuelewe juu ni lugha yetu.
Na ndio
Yeah, so zile ambazo ziko active ama ni oe
active tuna kama nne for them tuko nayo ya kwanza kwa wasichana pale modeling, kuna music hapo, kama vile ulisikia DP akikuambia pia yeye hapo hivyo musician, yeah.
four of them.
Alafu kuna dance, umeona yote yote tunapiga
Okay, so ukiambia watu kama vile kina Chefo Bwako,
kina Andrea, yeah,
kina Andrea Mudoni, kina Vincent Ororo, you are fan, ni mfano wenu mkubwa sana, kina Jackson.
yeah, yeah.
Unaweza kuwaambia aje kwa kujiunga na Dreamstar?
Kwanza kitu ya kwanza wenzangu nawashukuru kwanza kwa kufika siku ya leo. Acha niwaambie tu kitu. Unaona wasee wa Dreamstar ni kujituma tu. Usi give up because life huku nje si rahisi. Life ni hard. Kwa grao life si rahisi. Before mtu ujisacrifice ufike hapa hivi, pia hadi umeacha shughuli zako, but itabidi ni kujikaza tu. Unajua tutumai kwanza kwa Mungu.
Okay. Poa sana, nimeshukuru. This is the Cool Out Show by #Ivano. Tutakuwa tunapatana tena pale nje ndani ya oh, kuna kitu umesahau. Ehe.
Kila kitu kwa hii dunia kinawezekana. So kama uko na talent na una give up, usi give up on life. God yupo.
Okay. Okay. Kama vile mmesikia kama vile up mapema. This is the Cool Out Show, my people, by #Ivano24DTC, all social media platforms. Marie hashtag Dreamstar Talent Crew. Pleasure. Thanks for watching.